Ndio. Tuwapunguze kasi kwa kuwagonga.
Piga sana viatu.
Piga sana viatu kwa kuwagonga.
Ndio. Kwa utofauti kati ya Singida pamoja na Yanga.
Wewe unaliangalia goli, lakini mimi naangalia aliozuia magoli.
Ndio. Kwa hiyo Metacha amezuia mengi. Alipambana sana.
Amezuia. Bora ufanyike kweli. Mechi ishakaa vibaya.
Ishakaa vibaya.
Mechi ishakaa vibaya. Mimi nimepata za ndani kabisa. Mechi ishakaa vibaya. Kwa nini?
Naanza kuharibu mapema.
Kwa nini tunaanza milolongo mapema?
Naanza kuhujumu.
Sasa tuulizane, mimi na wao nani wanaharibu?
Ubora tumsifu Pacome aliyeamua kufanya maamuzi vile ambavyo hakutegemea.
Hilo namsifu Pacome kwa sababu ule mpira.
Kuna tetesi zinasadikika kwamba Pacome amegoma kusaini na timu wanaotaka kuelekea ni Msimbazi. Kagoma kuongeza mkataba.
Ongea sana, sheria uijui.
Utakuja
Unaweza kuja kutuletea matatizo.
kupiga pingu.
Umeona, ukawa nyuma ya nondo watu wakakuletea, kwa sababu si linasemekana kama vile watu wanapanga matokeo, si ndio? Wao wametafuta njia gani? Maana yake nazungumzia anahitaji mchezaji ambaye anaweza kuja kumletea changamoto ile kwenda kumpumzisha.
Anaweza kampumzisha.
Unaondoka nao Yanga wewe uogopi? Ile kauli nyepesi sana.
Ya kawaida.
Ubaya ubwela msimu huu alitakiwa ondoke nao Yanga.
Hatimaye Young African hivi sasa anapatikana kileleni, kileleni kabisa pale nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu NBC baada ya kumchapa Singida Black Stars goli 1-0 jana Zanzibari pale uwanja wa New Amani. Lakini vile vile nikukumbushe watoto wa Ten Hag baada ya baba yao Ten Hag kuondoka jana amechapa mtu goli 5, gongo 5 Miraji anakuambia. Ina maana ya kwamba Manchester bila Ten Hag inawezekana. Lakini vile vile nikukumbusha kwamba niko na Miraji mara moja, nimekuja tuzungumze naye stori zetu kubwa za kisoka zikiwepo hizo mbili ambazo tunakwenda kuzungumzia, Young Africa ni kufika kileleni baada ya ushindi wa jana, lakini vile vile Manchester United mabadiliko baada ya kocha kuondoka. Ukumbuke ya kwamba nikiwa na Miraji mara moja huwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance Company, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zote ambazo unazipitia kazini kwako ama maisha yako ya kila siku, wakiwa na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi. Ile nyumba yako wewe inahitaji bima, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MJN. Ila usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia wanakupa MJN ambao wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini bila kusahau ya kwamba kupitia QR code pekee unaiona hapa juu yangu, unaweza kuskani wakati touchline, wakati tunakupa story kubwa za kimichezo zinaendelea, ukakata zako bima. Lakini vile vile mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, na usisahau ya kwamba wanafanya kazi masaa 24 kukupa wewe huduma muda unaohitaji. Kauga Kanzu Classic ambao pia wanatupa nguvu kubwa sana ya kurindima mbele yako, wanaokupa mavazi nadhifu, muonekano wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao wao makao makuu yapo Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na pale Arusha Road. Shukrani sana kwa Kauga, lakini vile vile MJN Insurance. Miraji mara moja. Kwema?
Kama kana makochali kama kawa rekodi.
Jana nimebahatika kuangalia mechi zote mbili ambazo tunazungumza leo. Young African jana akienda kileleni, lakini vile vile Manchester United jana wamecheza kama Real Madrid. Kwema lakini shwari.
Kama kawa gamba. Namshukuru Mungu.
Miraji, kwa kifupi sana twende kwenye mchezo ambao umempeleka Young African kufika kileleni baada ya kumchapa Singida Black Stars ambaye amekaa kileleni kwa muda wake, pamekuwa pa kupishana kidogo. Wameenda Fountain wakakaa Singida, mwisho wa siku Singida naye kaachia. Namna alivyoachia achia kwanza goli pekee la Pacome Zouzoua nambari 26 mgongoni. Ilikuwaje kwa kifupi sana?
Game ilikuwa mzuri, game ilikuwa mzuri. Unaona kabisa kama Singida waliingia na plani, ingawa kwenye mpira ile sio plani nzuri sana.
Ipi hiyo?
Ile plani ambayo tu yani ndani ya dakika 15 au ndani ya dakika 20, si ndio? Tuwapunguze kasi kwa kuwagonga.
Piga sana viatu.
Piga sana viatu kwa kuwagonga, tuwapunguze kasi.
Ndio. Ndio.
Ile sio plani nzuri sana kwa sababu mimi sipendi sana ule mchezo ambao kukutana sana, umeona, kuhatarisha sana, umeona afya ya mwenzako.
Wa kukutana sana.
Mimi kile kitu sikipendi kwa sababu unaangalia hapa, angalia na kesho yake itakuwaje. Wewe unaweza kuona umemchezea kawaida, lakini waja kushangaa miezi 6, 8, na tunazijua hizi timu zetu mbili, Simba na Yanga.
Mwenzako akakaa nje. Na kazi anayotegemea ndio ile.
Hiyo miezi 6 bye bye.
Wewe urudi tena.
Bye bye, bye bye. Wachezaji wengi ishawatokea hao. Umeona, na hatua mwisho waliondoka. Kwa hiyo ndio plani ambayo walikuwa nayo Singida.
Kugonga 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 kwanza.
Dakika ya kwanza nikajua labda watakwenda ndani ya dakika kadhaa wanaweza kubadilisha ile plani, lakini nimekuja kugundua ile plani wameenda mpaka dakika 90.
Wamo.
Ndio maana hata walivyofungwa ile goli kipindi ambacho wanafungua timu washachoka, wakawa tena hawana plani.
Umeona timu haitoki kati kwenda mbele, umeona, na hata ikienda mbele timu haina madhara. Kwa sababu unaweza kuniambia tukio gani waliofanya Singida, umeona kwetu sisi tunaweza tukasema da, lile tukio ambalo ni la wazi sana.
Walikuwa wanataka goli labda.
Lipi? Hakuna hata moja.
Wao walidili na kugonga.
Walidili na kugonga tu kuharibu mipango ya Yanga.
Ndio.
Umeona wanagonga kuanzia kati, umeona wanagonga vile vile mpaka kwenye zoni yao ya mwisho.
Labda walikuwa wameenda na plan.
Umeona ukiangalia kina Chikei wote walikuwa wanacheza rafu, akina Rupia wote walikuwa wanacheza rafu.
Labda walikuwa lengo lao wapate suluhu labda. Suluhu sinawacha pale pale.
Sasa suluhu mzuri ile ambayo unahitaji kushinda. Unajua Chagamba, ukiwa unahitaji kushinda ni rahisi kupata suluhu. Lakini umeingia tu uwanjani, mimi ninataka suluhu, aiza kugonga kukaa nyuma.
Nigonge mpaka 90.
Chagamba, hata kama utapata lakini utakuwa hoi sana. Lakini ile suluhu ya kutaka ushindi ni rahisi sana, rahisi.
Utangulie goli moja ndio uanze kugonga sasa.
Rahisi sana. Kwa hiyo ndani ya dakika 90 mimi sijaona kitu ambacho alichokifanya Singida cha maana zaidi ya kuhatarisha afya za wachezaji wenzao. Ingawa upande wa Yanga kuna wachezaji nao walichukua kadi za njano, ni wengi na Singida ni wengi. Lakini ukija kuangalia matukio mengi sana alikuwa anafanya Singida. Ushanielewa, ila ukomavu wa Yanga na ubora wa Yanga waliiamua mechi. Ukija kuangalia Yanga walikuwa vizuri, muona kwenye zoni yao ya kwanza mpaka sasa hivi mchezo wa 8 hawajaruhusu goli.
Ndio.
Umeona lazima uwape hongera mabeki wa Yanga. Ukiangalia pale kati wakina Khalid Aucho, umeona wakina Duke Abuya, umeona walicheza kwenye kiwango kikubwa sana.
Wanaifanya kazi pale.
Umeona katika hali ambayo iliweza kutuliza beki zao zote za kati mpaka za pembeni. Khalid Aucho na Duke Abuya. Ingawa Khalid Aucho unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji nguvu ya ziada. Maana yake nazungumzia anahitaji mchezaji ambaye anaweza kuja kumletea changamoto ile kwenda kumpumzisha, ili mradi umeona hata akirudi kashapata utulivu mzuri, akirudi anarudi kwenye nguvu kubwa, energy imerudi.
Anaweza kampumzisha. Energy imerudi.
Umeona? Na ukija kuangalia katika upande wa pembeni wakina Max Nzengeli walianzia nje, walianza kina Chama, umeona na huku kuja kuangalia vile vile bwa mdogo Mkane alienda kupewa fullback ya pembeni, alicheza kwenye ubora mkubwa sana. Unaweza kujiuliza vipi Shomari Kibwana, tunawaachia Yanga na uongozi wao kwa sababu hana injury.
Japo sio namba yake. Ana injury.
Sasa hatujui kama mshawishi Gamondi kwenye uwanja wa mazoezi, Mkane anamshawishi pakubwa sana, kocha mwenye Gamondi ndo anajua Chagamba. Kwa hiyo ukiuangalia mchezo wote ndani ya dakika 90, hongera unatoa kwa Yanga kwa sababu walipita kwenye njia ngumu, walitolewa kwenye mchezo kwenye viatu sana, umeona, lakini hawakutoka kwenye plani yao.
Miraji.
Umeona, walikuwa kwenye plani, unaona kabisa muda wote wanahitaji goli. Wa vile vile ukiangalia Yanga jana walivyokuwa wanacheza, ingawa Singida walikuwa sana nyuma, hawana plani ya kusema labda sasa hivi wanaenda kushambulia wanahitaji goli, lakini Yanga hawakubweteka na kile kitu. Waliweza vile vile umeona kuziba zile njia hata kama wakitoka kwenye kustukiza njia pawe salama.
Isiwe ipawe salama.
Kwa hiyo unawapa hongera kubwa sana Yanga.
Miraji, goli pekee ambao alifungwa Singida hawakuwa na umakini kwenye kuzuia ama ubora tumsifu Pacome aliyeamua kufanya maamuzi vile ambavyo hawakutegemea.
Ndio. Ile unamsifu Pacome kwa sababu ule mpira ulitokea pembeni, ile cross alipiga Kibabage, wakaokoa vizuri. Walivyokoa vizuri ule mpira akawa nao Pacome. Pacome akataka kupiga pasi ya ndani kwa Dube. Ile pasi haikuenda, ikamgonga Kennedy Juma, mpira ukamrudia tena. Akasogea akapiga kwenye kustukiza. Pale unamsifu mpigaji, unamsifu Pacome, wachezaji kama wale ambao wanakupa matokeo muda wote. Umeona eh? Kwenye mazingira magumu mpaka kwenye mazingira rahisi. Kwa hiyo jana unamsifu Pacome, lakini hauwezi ukamsifu, umeona, hauwezi wetu ukamkosoa beki wa Singida labda aliokuwa vibaya. Angalia ile cross ilitoka wapi?
Kwanza hawakutegemea kama pale mtu anaweza kapiga.
Wakaokoa. Hawakutegemea, wakaokoa. Pacome akapiga pasi ya ndani kwa Dube, wakazuia.
Ikagonga ikarudi tena.
Umeona, ikamrudia Pacome. Angalia Pacome akusogea hata miguu miwili.
Akaweka.
Alafu mpira ulikuwa na spidi sana, ulikuwa na spidi sana.
Kwa hata golikipa ilibidi ajiandae mapema kabla.
Ushanielewa?
Miraji sasa.
Na hata jana ukitaja man of the match, mimi naweza nikampa Metacha.
Maana the match ukampa Metacha. Kwa nini tusimpe Pacome aliyeweka utofauti kati ya Singida pamoja na Yanga?
Wewe unaliangalia goli, lakini mimi naangalia aliozuia magoli.
Ndio. Kwa hiyo Metacha amezuia mengi. Alipambana sana.
Amezuia mengi sana, na hasa ukiangalia kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza alifanya save takriban 3 za wazi kabisa. Umeona, usiangalie tu goli la Pacome, mwangalie vile vile na Metacha kazuia ngapi.
Miraji, kuna maneno yalikuwa yanaanza kuzungumzwa kabla hata mchezo wenyewe jana.
Ndio.
Watu wanasema kwamba Young Africa anakwenda kukutana na mdogo wake. Yaani ni kama wanasema mechi ya ndugu, mtu na mdogo wake. Lakini kuna wengine wanasema kwamba Toka ile timu ibadilishwe jina, sio tena ile yenye ushindani kama zamani, lakini wengine wanasema ya kwamba Young Africans sasa hivi ana namna anajitengenezea mazingira mazuri sana anapokutana na timu ambazo either zimedhaminiwa na mdhamini ambao ni mdhamini wao GSM namaanisha, lakini vile vile kuna timu kama wanakuwa na kaundugu ndugu fulani hivi, kwa hiyo anajirahisishia mazingira ya kuchukua ubingwa, anawapeni nyie ugumu wa kuchukua ubingwa kwa sababu mkikutana na zile timu kwenu zinakuwa ngumu mkicheza nazo, yani mechi inakuwa tough tough tough, yani inakuwa kama dabi.
Ndio.
Siku hizi mnacheza kila mechi dabi, afu wenzenu wanapiga. Oh, unakubaliana kwanza na hili jambo?
Haya maneno yapo sana, yanaongeleka na juzi majuzi, yani toka mchezo huu ukaribie, umeona maneno yamekuwa mengi sana kuhusu Yanga na Singida Black.
Na hata jana kituo kikubwa kabisa,
Ehe, na hata jana ule mchezo ulikuwa ushindani sana, lakini watu wanakwambiaje, tunaelewa nini mnachokifanya.
mtu na mdogo wake.
Mipango tu bwana, tugongeni mechi iwe na ugumu. Mambo mengi yameongeleka. Si unajua sasa hivi kuna magrupu magrupu, vitu vingi sana vinaongeleka humo.
Ndio.
Lakini Chagamba, tunatakiwa tujiulize, mimi na wewe. Mimi na wewe tunalijua hili jambo na tunalisikia, si ndio? Je, viongozi wetu hawalijui?
Ngoja, yani unamaanisha kulifahamu, yani viongozi wetu,
Mimi nauliza viongozi wetu sisi hawalijui wa Simba?
viongozi wa Simba
Hawalijui.
kwamba
Mimi na wewe tunalijua. Wewe unalijua kama mwandishi wa habari, ni kazi yako kufuatilia vitu kama hii, kama linavyozungumziwa.
kama linavyozungumziwa hivi watu wanavyolizungumza, ndio.
Ndio maana wewe umeniuliza. Sasa mimi nakujibu kama mshabiki wa Simba. Je, viongozi wangu mimi hawalijui?
Bila shaka watakuwa wanajua kwa sababu mpaka media kubwa jana, na jana media kubwa kubwa kabisa ilikuwa inazungumza hivi.
Nakuuliza wewe. Mpaka limenifikia mimi, maana yake wanalijua. So wanalijua. Sasa kama wanalijua, wametafuta njia gani ambayo sisi inaweza katupa majibu kamili?
Njia ukimaanisha
Yaani wametafuta njia gani wa kulitatua hili jambo? Kwa sababu si linasemekana kama vile watu wanapanga matokeo, si ndio? Wao wametafuta njia gani? Sijui unanielewa, ili tabia hii ife. Pasiwepo kabisa, umeona? Yaani tabia za kuonyeshana vidole. Kwa sababu Chagamba, mimi nishaikuulizaga hili swali kabla ligi haijaanza. Jamani, tushamaliza usajili, tunakwenda kwenye ligi, si ndio? Kama tunakwenda kwenye ligi, kuna jambo
Zipo sababu zilizotumika msimu uliopita.
moja hatujamalizana nalo, na msimu uliopita ndio tulimalizana nalo.
Ndio.
Tunataka majibu kwa viongozi, hatukupata majibu.
Ndio.
Na juzi kati kuna kitu nikakukumbusha, nikakwambia leo Kayoko, kesho itakuja GSM.
Nakumbuka hiyo.
Maona ikaja mechi ya Kosi. Sasa hivi vitu vinaendelea wakati hivi vitu tulitakiwa tumalizane mapema, ushanelewa?
Ndio.
Na mimi nikasisitiza zaidi, kwa nini tunahitaji jibu mapema? Bingwa msimu huu atachukua kombe, hatuhitaji kuoneshewa vidole.
Yaani asinyoshewe nyoshewe hivi kwamba wewe udhamini.
Asinyoshewe vidole. Huu dhamini sijui 1 2 3, ili ni kosa. Maana yake hiki kitu kama tunakijua, kwa nini tunamnyoshea kidole Yanga? Kwa nini tunamnyoshea kidole Engineer? Kwa nini tunamnyoshea kidole GSM? Wao wameona kabisa utaratibu huu kwa wao ni salama. Kama sisi sio salama, sisi tuna viongozi. Kama kuna viongozi wapo, si ndio walikuwa wanaweza kutumalizia hili tatizo? Sasa kwa nini mimi na wewe tunataka tulimalize tatizo wakati kuna watu tumewachagua wa kutuongoza? Sasa nini maana ya watu kuwachagua kutuongoza katika njia iliyokuwa sahihi? Maana yake mimi na wewe tunavyopiga kelele hatuna faida. Na wala hatuwezi kuharibu kitu chochote, na wala hata hatuwezi kusema eti wale watu kuwatoa kwenye mchezo. Umeona? Hivi vitu vipo kisheria. Kama vitu vipo kisheria, unapoongea sana sheria huijui, unaweza kuja kutuletea matatizo.
Utakuja kupiga pingu.
Umeona? Ukawa nyuma ya nondo, watu wakakuletea ugali nyuma ya nondo.
Ndio.
Hiyo ni shida. Viongozi wetu hapo sheria wanazijua. Ndio maana kuna kipindi fulani viongozi wa Simba walitakiwa mpaka ufike elimu fulani ndio uwe kiongozi wa Simba. Kwa sababu gani? Uwe na uzoefu na vitu kama hivi.
Kuna mambo haya.
Kuna mambo kama haya, si ndio? Sasa Chagamba, kama mtu kajiwekea katika mazingira ambayo kwake anayaona salama, wewe unapinga nini? Kama sio salama, si unatakiwa wewe ndio ufuate sheria?
Lakini wanasema ya kwamba mimi nimezungumza na mashabiki wengi.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba hivi vitu ukiwaambia, kwa sababu kuna ile ya kusema kwamba kwa nini viongozi wenu hawafanyi, wanakuambia kwamba kiongozi wetu akifanya anaweza kafungiwa, afu tutakuwa tunaharibu mpira wa Tanzania,
Ndio. Kwa hiyo anaweza kiongozi wetu anaweza kufanya, si ndio?
ila anaweza atakuwa anaharibu mpira.
Sasa kama ataharibu mpira na uwezo wa kufanya nao, basi tushakubaliana.
Mshakubaliana?
Tushakubaliana kama kitu anachokifanya mwenzetu ni salama.
Tuachane nacho, tuache kulalamika, manake sisi tunakijua viongozi wetu, manake mpaka tunaambia wasifanye na sio salama watafungiwa. Manake mimi na wenzangu tumelizia, tumelizika.
Wataharibu mpira
Ndio maana tumewazuia viongozi wetu wasiharibu mpira. Sasa hao wanaoharibu mpira kwa njia wanaopita kama salama, basi tusiwanyoshee vidole, tuwaache.
muache.
Kama viongozi wetu wameshindwa au si tumewazuia wasifanye, wataharibu mpira. Au wanaoharibu mpira sasa hivi waache waendelee. Mimi na wewe tusilalamike wala tusionyeshane vidole, kwa sababu hivi vitu tuliuliza kabla ya ligi kuanza. Hawa wanaolalamika sasa hivi wakaona sisi tunaenda kuiharibu timu. Kwa nini?
Mnaanza kuharibu mapema, mnaanza kuhujumu.
Kwa nini tunaanza milolongo mapema? Sasa tuulizane, mimi na wao nani wanaharibu timu?
Miraji kabla
Mimi na wao nani wanaharibu timu? Kwa sababu kabla boti haijatoka, jamani, boti tumeikagua. Jamani, boti tumeikagua. Watu wewe mzima hiyo, alafu kama una uzoefu na bahari. Chuma imefika katikati inaingiza maji, watu wanakuona kama vipi tuzibe. Katikati ya bahari boti unaiziba vipi? Ubaya ubwela upo hapa tu Chagamba. Haupo moyoni. Mimi nakwambia, nisikilize mimi ninachokwambia. Ile kauli hatuitendei yake hata robo. Ile kauli anatakiwa achukue Yanga.
Anataka achukue Yanga.
Ile ya ubaya ubwela, ile kauli ndo ilitakiwa msimu huu Yanga ndo aichukue yeye.
Kwamba bora angetembea nayo yeye.
Ile kauli aliondoka nayo Yanga wewe uogopi? Ile kauli nyepesi sana.
Ya kawaida.
Ubaya ubwela msimu huu alitakiwa ondoke nao Yanga.
Miraji, nakuelewa.
Sijui unanielewa? Angalia tunavyolalamika. Wakati mimi nasema huu sio muda wake. Yaani mimi sasa hivi ukiniambia kitu chochote kuhusu GSM, sijui kitu chochote sijui nini, sijui timu ndugu, huu sio muda wake.
Sijui timu ndugu.
Kwa sababu hiki kitu hujaanza kukijua leo. Kwa nini tusingemaliza kabla ya ligi kuanza? Na mimi niliuliza tena, so interview moja. Nakumbuka kuna kituo kimoja nishai kufanyaga. Umeona, nishai kufanyaga iko kitu na ni kituo kikubwa sana. Nishai kufanyaga hilo jambo, nikauliza. Tena nimeuliza kama hivi kimya. Umeona kwenye maiki ya Chagamba nimeuliza zaidi ya mara 4. Mpaka kuna watu wengine wakaanza kunifikiria vibaya. Tena mashabiki wenzangu wa Simba wakaniambia mara moja, huu sio muda wake, huu mwaka ubaya ubwela, hacha wadhamini hata timu zote, huu mwaka ubaya ubwela. Sasa tunalalamika nini?
Sasa hivi tena Miraji, tutoke huko kwanza, usogee kwa hapa.
Tunalalamika nini Gamba?
Miraji,
Tutulie.
tutoke huko. Kuna tetesi zinasadikika kwamba Pacome amegoma kusaini na timu wanaotaka kuelekea ni Msimbazi. Kagoma kuongeza mkataba.
Achana na hizo habari Chagamba bwana wewe.
Kwa nini sasa?
Hiyo sasa, Abdalla kumwita Dula bwana.
Zimetembea
Hebu achana na hayo mambo, ndio kama mambo ya Stephane Aziz Ki bwana, wala hamna tetesi yoyote.
taarifa, zimetembea
Mimi ndio nakupa za ndani sasa, hakuna tetesi yoyote katika mchezaji ambaye Mona ukisikia tetesi yoyote amini ni kweli, ni Faisal peke yake. Nisikilize mimi. Katika mchezaji ambaye kwenye kipindi cha usajili ukisikia tetesi yoyote yanahusishana na Simba, hiyo heka 50% ni Faisal peke yake kwa mchezaji wa ndani humu.
waliobaki.
Wale wabaki wote sawa sawa Abdalla kumwita Dula. Sasa Chagamba, kwa daraja la Pacome, si ndio? Wewe unavyofikiri atakiki vipi aonekane bado? Mona yupo Yanga na Yanga ametumia nguvu kubwa.
Kwa hiyo inatafuta sasa mshindo huu.
Wewe unavyofikiri kiongozi wa Yanga atasifika vipi kumbakisha Pacome kutumia nguvu kubwa?
Lazima ahusishwe kwanza na mnyama.
Lazima uhusishwe na Simba.
Baadaye uambie kwamba
Alafu mimi nashangaa sana mashabiki wenzangu hawa. Nashangaa sana Chagamba. Wanasema tuachane na habari za Yanga, si ndio? Tuangalie mambo yetu. Sasa angalia watu wanaovumisha habari za Pacome ni nani?
mashabiki wa Simba au
Watu wanaovumisha habari za Pacome ni nani? Mimi nakuuliza wewe.
mimi
Au usikilize mimi interview za mashabiki wenzangu wote nasikiliza. Mimi Chagamba nafuatilia interview za mashabiki wenzangu wote. Yaani tena nikitulia kwenye simu hivi kama niko na bando la kutosha.
unatwanga
Wote. Media za online zote mimi naangalia. Leo nani kaongea kipi, nani kaongea kipi, nani kaongea kipi. Kuna kitu kikubwa sana unajifunza. Nimekuja kugundua hili jambo watu ambao wanalikuza ni mashabiki wenzetu wa Simba. Alafu kuja kuangalia hili jambo Chagamba halina uhakika.
wenyewe,
Alafu sio kweli.
mnakuja kujiumiza wenyewe.
Ni sio kweli. Mimi nakwambia Chagamba, Pacome akitaka kwenda Simba kuna kitu tu utakijua. Kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga kuna kitu tu tutakijua. Cha kwanza mimi nakwambia Pacome akitaka kwenda Simba, cha kwanza Yanga hawezi kumpanga.
Sio kwa hivi.
Meza hiyo mikauli yangu nakwambia.
Hawezi kupangwa.
Hawezi kuanza first 11 Yanga. Yaani kweli kabisa Yanga athibitishe huyu kweli ataka kwenda Simba, kagomea mkataba wetu na tayari kashasaini mkataba awali. Yanga mechi yote hawezi kumpanga Pacome.
Miraji,
Wewe usijui tabia za hizi timu. Alafu sasa kuja kuangalia watu wanaokuza ni mashabiki wenzetu. Wewe ushaona mashabiki wa Yanga wanaozungumzia kuhusu Pacome?
afu mwisho wa siku akibaki
Nani mshabiki wa Yanga anazungumzia kuhusu Pacome? Wao wanachokifanya wanatuingiza kwenye mtego. Tukishaingia tayari kashaonesha mkataba, umeona? Wanaweza kushindana na engineer, kumbe tayari kitambo. Sasa pale nyinyi ndio mmebaki hivi, macho yamekushukeni hivi. Babu, babu, babu.
akili za watu, akili za watu.
Ukimwona Pacome kaondoka Yanga, kaiza kaenda Simba au Azam, sio pesa. Simba na Yanga hawapishani kwenye pesa ya usajili. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Labda mahitaji wanamuhitaji au hawamuhitaji.
Simba na Yanga hawapishani kwenye pesa ya usajili. Labda mchezaji mwenyewe nataka kwenda kucheza Simba.
Ngoja kwanza Miraji, nakuja tumalizie mechi ya Mashujaa na Simba.
Labda mchezaji mwenyewe aseme mimi nataka kucheza Simba.
Awe anataka kwenda. Ni bwana
Simba na Yanga hawapishani kwenye maslahi ya usajili kwa hao wachezaji ambao wanaomiliki.
Miraji, Mashujaa hapa kesho hiyo. Mashujaa wanamkaribisha mnyama kesho Lake Tanganyika Kigoma, mwisho wa reli.
Ndio. Ndio.
Tathmini yako dhidi ya mchezo wenyewe?
Mechi ngumu. Mechi ngumu na tujipange kweli Chagamba nakwambia.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu na tujipange kweli.
Na mjipango.
Nisikilize. Mechi ngumu na tujipange kweli. Ule ubaya ubwela ufanyike kweli. Mechi ishakaa vibaya.
Ishakaa vibaya.
Mechi ishakaa vibaya. Mimi nimepata za ndani kabisa. Mechi ishakaa vibaya. Watoto washaekewa fungu.
Kashakia fungu.
Washaekewa fungu. Simba sikacheza mechi nyingi sana hapa, mna timu yote iliyowekewa fungu. Mashujaa kashaekewa fungu.
Mashujaa ashapewa mzigo.
Kashaekewa fungu. Mechi ngumu.
Ukiondoa kwanza issue ya fungu, kiwango kwanza cha Mashujaa.
Mashujaa wanapokuwa nyumbani wanakuwa hapo vizuri sana. Na hata kuja kuangalia msimu huu, sikumbuki kama kuna mechi mbili au tatu washafungwa uwanja wa nyumbani.
Naikumbuka mechi ya Azam. Azam alienda pale akatamani mechi ishe.
Sijui unanielewa? Wanacheza kwenye namba kubwa sana na wanapambana sana. Na unajua kaida hizi timu ambazo zenye daraja la kati wakicheza na timu ambayo yenye grade A lazima wakamie kwa vitu viwili. Cha kwanza kwenye kujiuza, cha pili fungu.
Sokoni.
Cha kwanza kujiuza, cha pili fungu.
Cha pili fungu. Kwa hata usipoweka fungu.
Kwa sababu hizi timu zina tabia moja. Ukizifunga tu pointi tatu limetokana kutokana na goli lako, kuna asilimia kubwa sana kwenda kwenye hizo timu. Umeona? Na huo ujinga bado haujaachwa. Haujaachwa hata kidogo.
Yaani ukiifunga timu,
Bado haujaachwa huo ujinga. Bado.
umfunge Yanga, Azam na Simba,
Yene piga hizo timu tatu. Yanga kaja umepiga, Simba kaja kapiga, Azam kaja umepiga.
umepata goli moja. Msimu ujao sote tesi hiyo.
Msimu ujao katika hizo timu tatu, sote tetesi moja hapo unaenda.
Na mimi nakumbuka Mashujaa ilikuwa moja kati ya timu imewasimamisha mara mbili kabla hajapanda ligi kuu na msimu uliopita.
Sijui unanielewa Gamba
Mashujaa.
eh? Umeona eh? Angalia watu ambao walikuwa sisi wanatutolea macho tukicheza na Mashujaa. Mmoja wapo Adamu Adamu. Yupo wapi?
Ipo Azam.
Utanielewa tu.
Utaelewa.
Utaelewa. Utanielewa tu. Kwa hiyo Chagamba, mchezo ni mgumu, ni mgumu kweli. Watoto washeki wafungu. Ingawa wafungu watu wataki kulitangaza, lakini mimi ndo nakupa official.
Mzigo umetoka.
Tayari. Na sio zambi. Sio zambi.
Motisha, morali.
Motisha. Hiyo motisha sio ongo.
Ndio.
Lakini kuna mdau kashawekea fungu Mashujaa.
Bwana mzigo huu hapo.
Suluhu kuna 20, 30 ushindi.
Kuna hela. Na ninavyowajua Mashujaa viwili.
Kwa hiyo anacheza kwa vitu hivi, kujiuza fungu.
Yaani kabla hujaweka ngoja.
Mechi ngumu.
Miraji kabla
Tukileta ubaya ubwela wa hapa mdomoni, mwanamume atatuongoza kwa pointi 8.
mdomoni. Miraji, achana na fungu, kwenye kujiuza tu huwa tunaona wanavyocheza.
Chagamba, tunatakiwa tupambane kweli. Sijui unanielewa, tunatakiwa tupambane kweli. Haya mambo hapa Pacome sijui na nini tuachane nayo. Ile kesi ya familia watamalizana wenyewe.
Watamalizana wenyewe.
Ushasoma. Sisi Simba na Yanga. Simba na Yanga hatupishani kwenye malipo kwa wachezaji ambao tunaomiliki.
Na Yanga. Malipo.
Hatupishani.
Kuna vitu vitatu.
Tunapishana kwenye ujanja tu, kwenye kumuwai mwenzako basi.
Mvisha vaibui pale airport kaenda Yanga.
Na ukimwona mchezaji yote katoka Simba kaja Yanga, au katoka Yanga kaenda Simba, huyo kataka mwenyewe kama alivyotaka Chama.
Kaenda Simba.
Chama kaona kabisa mimi lazima nichezee na Yanga kwa maji ya jioni, lazima miaka miwili au mmoja nichezee Yanga, ndio heshima nitapata. Lakini kama nikiondoka tu Simba kama Simba, siwezi kupata heshima. Mtoto wangu akiniuliza vipi, naambia katika wale majianti wale mimi nimegonga wote wawili.
Niligonga zote mbili wa Tanzania.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Ibrahim Ajibu akagonga wote watatu, Ngasa akagonga wote watatu, Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata Pacome ukimuona anataka kuja Simba, sio kama Kagoma.
Nikaamua yeye.
Sio kama Kagoma au Yanga wameshindwa kumpa kiasi anachokitaka.
Kataka yeye.
Sio kweli. Yeye mwenyewe na mapenzi yake, mimi nataka nikacheze Simba.
Mimi kuna vitu vitatu nimevikalili hapo. Kwanza, mashabiki wa Simba wanajiumiza wenyewe kwenye tetesi za kumtaka Pacome. Wanajiumiza wenyewe.
Nisikilize, tunaingizwa kwenye mtego afu ambao hauna maana.
Lakini si mnachangia nyewe kujiingiza sasa.
Umeona, unakuta mijitu eti mwanangu misuli imesimama kabisa rafiki yangu, kama yeye ndo anatoa hela usajili mfukoni hivi.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja. Miraji ngoja kwanza.
Oh.
Jana bwana watoto wa Teniagi bila baba hiyo.
Ah bwana wewe Leicester City nyewe wameoza, afu angalia hata goli tulizoruhusu zile mbili bwana, timu bado bwana ile. Ah.
Lakini sasa
Angalia hata goli zenyewe si tulizofunga bwana, mechi nimecheki bwana, wameonesha nini bwana? Ah.
wameonyesha kitu.
Wameonesha nini? Wameonesha nini? Wewe umeona wakipa Leicester City?
Niko na Miraji mara moja, kumbuka kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima MJN Insurance Company, lakini nisisahau kuambia kwamba tulikuwa tunawezeshwa pia na Kauga Kanzu Classic, upate muonekano nadhifu na kumpamba harusi wa kiume kutoka pale Kauga, ambao kwa hivi sasa wanapatikana Ilala mtaa wa Tanga na Arusha. Kwa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road pale. Nisisahau kuambia kwamba pale MJN inapatikana bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi vile vile. Inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, bila kusahau ya kwamba QR code hii hapo unaweza kuskani wakati Miraji anaendelea kusema ya kwamba mashabiki wa Simba wanajiumiza na Pacome, wewe unakata bima yako upande wa pili. Na vile vile nisisahau kuambia kwamba mawakala wa MJN wapo Tanzania nzima na kazi yao ni kufanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Shukrani sana kwa kutufuatilia Young Africa, niko kileleni.